Habari njema kwa wapenzi wa kabumbu na hasa mashabiki wa klabu ya Yanga ni kwamba rasmi imetangazwa mchezaji Fei Toto amerejeshwa ndani ya kambi za Yanga na anaendelea na mazoezi na wachezaji wengine. Ikumbukwe ya kwamba siku ya leo tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2023, klabu ya Yanga majira saa 10 alfajiri na dakika 25 ilianza safari yake ya kuelekea nchini Mali ambako inakwenda kukipiga na klabu ya Real Bamako, lakini safari hii si ya moja kwa moja, ambapo klabu ya Yanga ilitarajiwa kutua nchini Ethiopia na baadaye kuanza safari ya kuelekea nchini Mali. Habari kubwa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba Feisal Salum Fei Toto amekwisha malizana na klabu ya Yanga na sasa amesharejea mazoezini, anaendelea kusakata kabumbu. Kupitia ukurasa maalum wa klabu ya Yanga utaona barua ya klabu ya Yanga ambayo inaelezea namna ambavyo imefurahishwa na kitendo cha mchezaji huyo kurejea nyumbani na huku ikimwahidi ushirikiano wa kila aina atakapokuwepo ndani ya klabu ya Yanga. Yanga siku ya Jumapili iliibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya TP Mazembe, na huko inakokwenda inakwenda kukipiga na klabu ya Real Bamako Mali. Je, itaibuka na ushindi tena au la? Profesa Nabi amezungumza kwamba kinachompa hamasa kubwa ni kwamba namna alivyokiweka kikosi chake kina uwezo wa kubadilika kulingana na mazingira, na hivyo amewaasa wachezaji wake kuendelea na nguvu na kasi moja ili waendelee kushinda mechi mbalimbali za kimataifa, kwani ndizo zinaendelea kukipa thamani kubwa kikosi cha Yanga na thamani ya mchezaji mmoja mmoja.